Usiku na mchana, usiniache gizani, bado nakupenda, nimebaki na ndoto zenye maumivu sana.
Sasa hili ni balaa zito kinoma noma kwa hatua hii, manake ni kwamba kwa hali hii ilipofikia hadi hatua ya kuweza kumpiga mama yake namna hiyo, Suzi kachanganyikiwa kabisa. Yani manake hapa kwa hali hii, yani sijui hata nisemeje, yani inakuwaje kuwaje, yani kwa sababu ukiangalia mazingira ni kwamba hata hajamwambia chochote. Sasa kama ukweli ukija kujulikana ipo hivi, sasa itakuwaje? Hapa ndipo mambo yanapozidi kuwa moto na mazito kinoma noma. Basi nikualike moja kwa moja, kichwa msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakienjoy na kufurahia, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utaweza kupata updates kamili na kuweza kujua kile ambacho kinachojiri hasa kwa namna yake mambo yanavyokwenda. Basi nichukue nafasi hii nikualike tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, tukipitia mambo kadhaa, lakini pia nikujuza kile ambacho kinachokwenda kujili katika hatua inayofuata. Basi moja kwa moja nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi nikualike tuweze kuangazia uchambuzi hasa tukianzia mwanzoni kabisa mwa hatua hii. Kama tulivyoona ni kwamba Sandra ameweza kuambiwa kwamba yaani hawezi kupata ujauzito kwa sasa, kitu ambacho ni hatari zaidi, kwa sababu ukijaribu kuangalia mazingira ni kwamba iliyotengenezwa, Suzi ndio akatengeneza mpango huu kuweza kuhakikisha lengo zima anamuumiza Sandra. Yani lengo lake kubwa ni kuweza kuhakikisha anamuumiza Sandra, ndio lengo lake kubwa ambalo kwa upande wake analiona liko sahihi, kitu ambacho kiukweli kinaumiza sana, hasa pale unapopewa taarifa. Yani imagine kwa mfano uende kwa daktari, unaumwa tu vitu vingine, halafu akwambie bana, wewe una maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa sasa inabidi uweze kuwa makini. Halafu ukiangalia mazingira ni fulani hivi ambayo labda umewahi kupita na wadada wengi sana ambao ulikuwa ni muda mrefu sana hujawahi kupima hata kidogo, halafu ambiwe bana una virusi vya ukimwi. Da, hiyo inaweza kukuumiza sana kisaikolojia na ikakufanya ukachanganyikiwa kabisa. Yani sijui nisemeje, yani kiufupi ni kwamba ni hatari kubwa sana kinoma noma. Sasa wakati haya yanajiri ni kwamba mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli, na kama nilivyokujuza, endelea kuwa na sisi, hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikusihi endelea kuenjoy na kufurahia mambo kwa namna yake yanavyokwenda. Sasa kama nilivyokujuza kwamba mambo ni mazito, mambo ni moto kweli kweli. Sasa kwa sasa hivi kama unavyoona, kwa sasa hali ndio hiyo kwamba huyu ambaye ni Sandra kwa sasa kaambiwa hawezi akabeba ujauzito, kitu ambacho ni hatari sana. Sasa huku napo Tina mambo yake ni moto kweli kweli, anataka jambo lake liweze kufanikiwa. Kumbuka lengo lake pia anamtaka huyu ambaye ni anamtaka King. Kwa hivyo anataka pia mambo yake yaweze kuendelea kuwa bora zaidi kwa kuweza kuhakikisha mipango yake na jili. Sasa waliweza kusuka mipango kwamba aweze kumstopisha Winnie katika lengo lake la mahusiano ambayo alikuwa ameandaa. Kwa hiyo mipango yake jinsi alivyoipanga ilikuwa ni kwamba aweze kuwa hivi ile ili kusudi aweze kumwambia. Sasa kwa upande wa Tina alijua ni serious, kwa sababu Tina anampenda sana King. Alijua labda ni serious issue, lakini mwisho wa siku akaweza kumgeuka, kitu ambacho kimeweza kusababisha hali ambayo si ya sintofahamu. Sasa hili linakuwa ni jambo zito sana na baya zaidi kwa upande mzima wa King, kwa sababu Tina ana mipango mingi sana ambayo kwa sasa ameweza kuiandaa na anapanga kuweza kuhakikisha anaufahamisha umma ukweli wote ambao ulikuwa umejificha, ili kusudi kuweza kuhakikisha anamuumiza huyu ambaye ni King. Sasa lengo la kumuumiza King ni kwamba anataka kuweza kuhakikisha jambo lake linafanikiwa, lakini pia wakati jambo lake linafanikiwa ahakikishe anatimiza malengo yake ambayo kwa upande wake anayaona aidha kwa upande wake yako sawa. Sasa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Hakikisha tu unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli nikubali basi na kuipenda tamthilia hii, basi usisite kuungana na mimi moja kwa moja. Sasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Semeni, Semeni kwa sasa anatanga tanga, yani kaamua ampigie simu Sandra. Yani kwa sasa mambo yamemfika shingoni, ni maji yamefika shingoni. Kaamua moja kwa moja avunje ukimya, hakikishe anampigia huyu ambaye ni Sandra. Kampigia, lengo lake ni kuweza kumshawishi walau hata amwambie baba yake waweze kurudiana. Sawa, hamna shida. Basi Ikabidi aweze kwenda moja kwa moja kwa mzee Tano. Sasa cha ajabu ni kwamba mzee Tano anampa zile taarifa, yani zinamchanganya akili. Yani kuna ile hali ambayo unakuta unapewa taarifa fulani hivi, yani unaona ni bora wala hata usizisikilize, kwa sababu yani unafika hatua kwamba yani hutaki kuruhusu akili yako ifikirie kuhusiana na hilo swala, kwa sababu unaliona ni jambo hiza la ajabu sana kuweza kutokea, lakini pia unakuwa unalifikiriaje kwamba hili analipokeaje. Yani kifupi jinsi ambavyo unavyokuwa unalipokea basi inakuwa ni tofauti kabisa na matarajio yako, kitu ambacho kinaashiria wazi au kinakufanya uweze kuwailisha au kukausha kuweza kusikiliza kile ambacho kinachoongelewa. Sasa hii ndio situation kamili ya hali halisi ambayo anayokutana nayo mzee Tano hapa, Tano mwenyewe, kwamba hataki kabisa kuweza kusikiliza kile ambacho kwa upande wa Semeni anachozungumza, kwa sababu hakiingia akilini kwamba inakuwaje kuwaje aweze kulala na yule mwanasheria alafu kisha aweze kubeba ujauzito wake. Kifupi hili ni balaa zito, na ukiwa na mwanamke kama huyu basi moja kwa moja utatem kama una mwanamke mjinga na mpumbavu sana. Kwa hivyo moja kwa moja huyu ambaye ni Semeni ni mwanamke mpumbavu sana, kwa sababu haiwezekani yani. Unajua wanawake wa hivi unakuta wana tabia za hivyo. Hapo unajua kwenye maisha haya yapo, na sometime kuna muda mwanamke anaweza hata akavua nguo zake kwa lengo zima tu la kuweza kufanikisha mambo yako. Imagine mwanamke wako ameenda kuomba kazi, alafu anakutana na bosi ambaye anakuwa anamuomba, alafu mwisho wa siku anakuwa anadiliki kuweza kumfukuza kazi kama ikitokea lolote lile. Na anaweza, hii tunaita ni rushwa ya ngono, yani rushwa ya ngono ndio kitu ambacho kinazungumza, jambo ambalo ni baya sana na halifai katika jamii. Basi endelea kuenjoy, ni kualike tu hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali tamthilia hii, basi endelea kuwa na mimi. Sasa tuje katika segment ya kwamba je, ni lipi hasa ambalo linalokwenda kujili kwa upande mzima wa Suzi? Suzi itabidi aweze kumpeleka hospitali kwa sababu kamuumiza yeye mwenyewe. Kwa hivyo hana budi kuweza kuhakikisha anampeleka hospitali, japokuwa kwa sasa Suzi anakuwa ni mtu mwenye tabia mbaya sana, yani kiufupi anakuwa mtu mbaya sana. Basi nikusiendelea kuenjoy, bonyeza neno subscribe huku ukifurahia. Basi kupitia hili basi niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, tukutane muda na saa mwingine. Asante.
The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. And the footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Hapa lazima Semeni aweze kuchanganyikiwa kabisa. Yaani kiufupi, kila tawi analoligusa basi linavunjika na kuweza kukatika katika vipande. Sasa wakati akipanga mipango yake, aidha kwamba anaweza akafanya mipango mipya kuweza kumharibia walau hata Masailo ndoa yake, lakini bado mambo yanabadilika. Kifupi, kuna namna ambavyo kuna mahusiano fulani hivi ambayo hata kama itokee vipi lazima waweze kusameheana. Yaani kitu ambacho anakifanya hapo huyu Semeni ni kigumu sana. Sasa hapo sijui itakuwaje, na naamini kwamba hiki kitu ambacho Semeni anakiwasilisha kwenye jamii kipo Huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao hizo umewahi ku experience hiki kitu au umewahi kukiona hasa kwa majirani au kama vipi, kwa nini nani. Hii inamaanisha kwamba hiki kitu ambacho yani kipo kwenye jamii. Mimi ni miongoni pia mwa watu ambao nimewahi kushuhudia mmoja kati ya mabinti ambao kiufupi kila kitu ambacho alikuwa kikipanga iza avunje ndoa ya watu kilikuwa kina hakifanikiwi, na hii yote ni kwa sababu wakati alipokuwa kwa mume wake alikuwa akicheza, yani alikuwa akichapuka sana. Mume wake alikuwa akimsikiliza, wakitofautiana, anamsamehe na nini, lakini mwisho wa siku mwanaume alishindwa kuvumilia na akaweza kuona kwamba huyu ni mwanamke mjinga. Lakini baada ya kurudi kwao, basi akili ndipo zilipomkaa. Sasa hii ya Semeni pia inanionyesha wazi kwamba hii vitu vipo katika jamii, yani watu wanakutana navyo. Sasa je, ni nini mwisho wa hatima ya Semeni? Nini kitakachojiri huko mbeleni? Basi nikualike moja kwa moja. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hiyo ni ishara ya upendo kama kweli unakubali na kuipenda tamthilia, basi nikualike moja kwa moja. Sasa katika tamthilia hii tumeweza kuona ni kwamba kuna watu wenye roho mbaya sana, hasa wa kwanza akiwa ni miongoni mwa watu huyu ambaye ni Suzi. Suzi ndiye mtu ambaye mwenye roho mbaya sana. Mwingine Tina haeleweki eleweki sana, na ni muda sana hatuja kumuona, ni muda mrefu sana, ni bado story yake bado haijawekwa, yani haijadevelopiwa. Sasa tukiachana hao ni kwamba nikukaribishe. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, sasa tukizungumzia vitu vingi kweli kweli. Sasa tuliweza kuona ni kwamba Tanu aliweza kumuita Naomi na kuweza kumwambia kwamba kwa sasa yeye ndiye mke wake wa ndoa na watafunga ndoa kisheria, na moja kwa moja ikabidi aweze kumtambulisha kwa watoto wake waweze kulifahamu hilo. Kwa upande wa kama unavyojua hapo kidogo, mtoto mkubwa sana hapo, yani mtoto anaeleweka ni mtoto ambaye anaeleweka hapo, huyu ni Sandra. Sandra ni mtoto anayeeleweka hapo. Sasa wakati huo wapo kwenye project nzito sana ya kuweza kutimka kuondoka. Sasa kuna kitu ambacho hapa namaanisha kwamba ambacho John ameweza kukihisi, hiki kimaanisha kwamba ameweza kuhisi kwamba Sandra anaweza asiondoke licha ya mapenzi na nini, lakini anaweza asiondoke. Hii ni kweli, Sandra hana mpango wa kuweza kuondoka hapo, na hii yote ni kwa sababu kwa sasa hivi kuna kitu ambacho amekiona hakiko sawa, hususan swala zima la huyu ambaye ni mtu mpya kabisa ambaye amekuja hapo. Huyu ni Naomi ambaye ametambulishwa hapo. Kwa upande mzima wa Sandra anaamini kwamba Naomi kaja hapo tu kwa lengo la kuweza kupata mali za baba yake, na kwa namna alivyosoma michezo ya hapo, basi moja kwa moja kashajua udhaifu wa mzee Tanu na nini, kwa hivyo moja kwa moja kashajua. Kwa hivyo sasa kipi kinachokwenda kujili, manake ni kwamba huyu ambaye ni Sandra lazima aweze kuahirisha trip ya kuweza kuondoka kutoroka, ili kusudi aweze kupambana na huyu Naomi, aweze kuhakikisha kwamba hilo penzi halidumu, yani hawawezi wakaishi pamoja. Kwa hivyo hapa Sandra anajivisha majukumu mazito sana na makubwa ambayo kiufupi yatamzidia na atakwenda kuleta kitu ambacho ni cha kitofauti zaidi, hasa kwa upande mzima wa namna ambavyo mambo yanavyokwenda kwa sasa, kwamba anakwenda kumzuia Naomi asiweze kuolewa hapo, kitu ambacho ni kigumu na ni kizito sana, kwa sababu naye pia swala zima la John lina mwea uzito sana, ni zito sana, kwa sababu watu wote ambao wanaongea basi huwa wanapitia swala zima la John na kumuona kwamba ni moja ya kitu ambacho ni kama udhaifu ambao amewahi kuufanya. Kwa hivyo kupitia hilo basi linamfanya Iza ajikute kwamba anakuwa na misi some, yani baadhi ya vitu, kitu ambacho kinakuwa ni kigumu sana kwa upande wake. Kwa hivyo hili linatumika kama fimbo ya kuweza kumchapia au kuweza kumwekea kama vikwazo fulani hivi ambavyo kifupi inakuwa ni vigumu kwa yeye kuvimudu. Kwa hivyo hapo kazi ni kubwa sana. Kwa upande wako binafsi una lipi la kuweza kumshauri Sandra afanyeje? Mwache tu Naomi, kwa sababu mzee Tanu ana akili sana na alishasema kwamba aliona hilo. Kwa hivyo mali zote akaona ni vyema aweze kuziandikisha kwa jina la mtoto wake ili kusudi mtoto wake tu ndio aweze kurithi hizi mali, ili kuepusha mambo yote hayo. Na ni jambo zuri sana. Kama ni miongoni mwa watu ambao na mtoto, basi ni vizuri kama ukihakikisha mali zote na zote unaziweka na unazihifadhi na unazipangilia na unazipanga kwa namna yote ambavyo watoto wako ndio watakaozirithi, ili kusudi mambo yaweze kuwa vizuri kabisa, kwamba ikitokea lolote lile basi mtoto wako tu ndio amiliki hizo mali. Sasa tuje kwa upande wa Suzi. Suzi bwana kwa sasa hivi yupo anaendelea kuishi hapo, na alishasema kwamba lazima ahakikishe mzee Tanu wote familia nzima wanalia kilio cha kusaga meno.
Sasa wakati haya anajiri ni kwamba mama yake na Suzi kachanganyikiwa pia, yani kiufupi, yani anawaza sana vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vipo tuseme ndani sio nje ya uwezo wake, kutokana na kwamba yupo katika mkakati wa kuweza kupambana mama yake na Suzi amlete kwenye mstari. Sasa kajaribu kutafuta baadhi ya watu, kamtafuta huyu ambaye ni kamtafuta King, lakini King pia kasema hawezi kufanya hayo mambo kwa sababu King pia unajua kabisa ni mmoja kati ya watu pia ambao wanajielewa kabisa na hawafanyi vitu kwa kukurupuka. Sasa akamwambia kwamba pia walikosea sana kuweza kutoa ujauzito wake. Kwa hivyo hicho ndicho kitu ambacho mistake kubwa ambayo kiufupi anaiona kama ilifanyika. Kitu kingine pia ambacho kipo mundani tuliweza kumuona kwa upande mzima wa Joni, Sandra akimtimbia hadi chumbani kwake na kuweza kumwambia sasa vitu vingi kweli kweli. Ama hakika yani ukijaribu kuangalia ni balaa zito. Sasa tuje huku nyuma kwa Masailo. Masailo bana ndo hivyo kapanga mipango yake, wameongea na mke wake waweze kutimka na wameweza kusepa. Kama unavyojua nyumba zetu za kupanga hizi sometime, kwa mfano uswahilini kabisa, au nyumba za kupanga ambazo unakuta kidogo ni za kueleweka. Kwa mfano mimi pia ni miongoni mwa watu ambao nimesoma chuo. Kwa hivyo kuna baadhi ya vyumba vya kupanga unakuta mwenye nyumba tayari kashaweka kabisa, kuna kitanda humo ndani, kuna godoro. Kwa hivyo pia kuna kuwa na ile meza ya gesi pia sometime anaweka hadi na gesi. Kwa hivyo wewe ukija pale utakuja tu na sufuria zako pale na vyombo vyako vichache tu, umeona. Lakini ukiondoka basi inabidi uweze kuacha gesi, uache mtungi wa gesi, meza ya gesi uache, lakini pia utaacha nini? Utaacha kila kitu, hususan kwa upande mzima wa kitanda kama ulivyokikuta, unakuta kuna kitanda kina godoro. Kwa hivyo haya ndio maisha ambayo Masailo alikuwa anaishi. Kwa hivyo imekuwa ni rahisi sana kuweza kutimka, na siku zote maeneo kama haya inakuwa ni kazi kweli kweli, kwa sababu kama ukileta mademu zako, siku moja kuna jamaa hivi alikuwa na demu wa mwaka wa tatu, lakini baada ya demu kumaliza chuo akamebaki naye jamaa. Sasa jamaa alikuwa ni mwaka wa pili, kaingia kwenye kipindi, basi baadaye baada ya muda tu yule demu kaondoka na vitu vyote kabeba kwenye bajaji kasepa. Sasa jamaa naye hajui kwao ni wapi, haelewi. Kwa hivyo sometimes vitu kama hivi ndio vinakuwa vinaonyesha uhalisia kwamba wamemwagiza tu aende akajinunulie nguo, kaenda karudi kakuta wameshatimka, yani wameshasepa, maana yake washafunga kila kitu. Kwa hivyo moja kwa moja kiufupi, hili ni balaa zito ambalo ukijaribu kulitafakari, mambo ni mazito. Sasa tutazame sasa hapa. Sasa kitu kizito ni kwamba kwa upande mzima wa huyu ambaye ni huyu ambaye ni Semeni, kule kwa kina Suzi, mama yake na Suzi kamfukuza. Kwa mzee Tano ndo hivyo tena, washamalizana naye. Sasa hapo ataelekea wapi? Hiyo ndio kazi kubwa sana ambayo ipo, na hapo alipo hana chochote kile. Sasa una lipi la kuweza kumshauri? Nijuza kwenye komenti kwamba una kipi cha kumshauri Semeni afanyeje. Nijuza kwenye comment, alafu hakikisha unabonyeza neno subscribe. Tukutane na saa mwingine. Hii ni Bongo Movie Network. Hapa lazima Semeni aweze kuchanganyikiwa kabisa. Yaani kiufupi, kila tawi analoligusa basi linavunjika na kuweza kukatika katika vipande. Sasa wakati akipanga mipango yake, aidha kwamba anaweza akafanya mipango mipya kuweza kumharibia walau hata Masailo ndoa yake, lakini bado mambo yanabadilika. Kifupi, kuna namna ambavyo kuna mahusiano fulani hivi ambayo hata kama itokee vipi lazima waweze kusameheana. Yaani kitu ambacho anakifanya hapo huyu Semeni ni kigumu sana. Sasa hapo sijui itakuwaje, na naamini kwamba hiki kitu ambacho Semeni anakiwasilisha kwenye jamii kipo, huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao hizo umewahi ku experience hiki kitu au umewahi kukiona hasa kwa majirani au kama vipi, kwa nini nani. Hii inamaanisha kwamba hiki kitu ambacho yani kipo kwenye jamii. Mimi ni miongoni pia mwa watu ambao nimewahi kushuhudia mmoja kati ya mabinti ambao kiufupi kila kitu ambacho alikuwa kikipanga iza avunje ndoa ya watu kilikuwa hakifanikiwi, na hii yote ni kwa sababu wakati alipokuwa kwa mume wake alikuwa akicheza, yani alikuwa akichapuka sana. Mume wake alikuwa akimsikiliza, wakitofautiana anamsamehe na nini, lakini mwisho wa siku mwanaume alishindwa kuvumilia na akaweza kuona kwamba huyu ni mwanamke mjinga. Lakini baada ya kurudi kwao, basi akili ndipo zilipomkaa. Sasa hii ya Semeni pia inanionyesha wazi kwamba hii vitu vipo katika jamii, yani watu wanakutana navyo. Sasa je, ni nini mwisho wa hatima ya Semeni? Nini kitakachojiri huko mbeleni? Basi nikualike moja kwa moja, kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unakubali na kuipenda tamthilia, basi nikualike moja kwa moja. Sasa katika tamthilia hii tumeweza kuona ni kwamba kuna watu wenye roho mbaya sana, hasa wa kwanza Akiwa ni miongoni mwa watu huyu ambaye ni Suzi. Suzi ndiye mtu ambaye mwenye roho mbaya sana. Mwingine Tina haeleweki eleweki sana na ni muda sana tuja kumuona, ni muda mrefu sana, ni bado story yake bado haijawekwa, yani haija.